Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ramadhan Karim. Tutakuwa na press conference fupi sana na lengo la kuitana hapa ni kuzungumza kuhusiana na Afro East Carnival ambayo itafanyika tarehe 29 kama tulivyoitangaza mwanzo ya mwezi wa 5. Lakini pia tulitangaza Afro East Carnival itafanyika tarehe 29 mwezi wa 5, lakini hatukutangaza itafanyika venue gani. Hiyo sio kama tulivyoitangaza mwanzo kwamba itafanyika tarehe 29 mwezi wa 5 Dar es Salaam, lakini hatukubahatika kutangaza kwamba itafanyika sehemu gani. So tuko hapa rasmi kuzungumza kwamba Afro East Carnival Season 2 itafanyika venue gani na mambo mengine tofauti tofauti ambayo huenda tunatamani Watanzania wenzetu ambao wako mtaani wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari sasa hivi wakavijua pia. So ukiambatana na wasanii ambao watahusika kwa perform, lakini pia utaratibu wa viingilio. Hii ni press conference ya kwanza, kutakuwa na press conference nyingi tofauti za kuannounce hatua kwa hatua, kwa sababu this one is another level, itakuwa ni ya kitofauti na kubwa zaidi. So hii ni press conference ya kwanza ya kutangaza nia, kuwatangazia kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 hapa Dar es Salaam Afro East Season 2 itarudi tena, na lengo kuu ni kuwatangazia venue ambayo inaenda kufanyika Afro East Carnival Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa 5. So kama ilivyo ada, mimi niko na timu yangu na watu wengine. Tuko hapa ku announce kwamba Afro East Carnival ambayo itafanyika tarehe 29 mwezi Mei Dar es Salaam itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium. Ladies and gentlemen, itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium, na tuna kila sababu za kuchagua Uhuru Stadium kwa sababu kwa mara ya kwanza tulivyofanya Afro East Carnival Dar es Salaam pale Tabata, impact ilikuwa ni kubwa sana, nadhani kila mmoja wetu anakumbuka. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine watu wengi walikuwa wanahofia kwamba sehemu uwanja utatosha, na kwa kweli tulijumuika kwa pamoja tukaburudika na kwa wingi sana. So tumeona kabisa kwamba Uhuru Stadium is the place that we can do this again one more time. Na lengo letu ni lile lile, kukutanisha culture zetu, kucelebrate culture zetu za East Africa, kufurahia muziki wetu, kubadilishana mawazo, kubadilishana ideas, lakini pia kukutana katika stage, jukwaa moja ambalo linakutanisha wasanii mbalimbali wa Afrika Mashariki. So lengo letu ni hilo. Lakini pia Uhuru Stadium, ukizungumzia stadium, Uhuru Stadium unazungumzia uwanja mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, especially hapa nyumbani, especially hapa Dar es Salaam. So ina uwezo wa kubeba, uwanja una uwezo wa kubeba watu wengi. So niendelee kwa kusema kwamba Uhuru Stadium ni kati ya viwanja vikubwa sana Tanzania, na tumechagua pale tunahisi kabisa kwamba tutapata ule wakati wa kujumuika kwa pamoja na kwa wingi tuwezavyo. So niwakaribishe sana yeyote ambaye anatizama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetazama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa. Tuwatangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine niwahakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skills wa kuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa, lakini this time around my team wameni promise Kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania, na wasanii wenu mnapotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu familia zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakacho tunaendelea tukawa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival tarehe 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi. So na watakuwa wanafika kwa season, wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii wakiwa wanafika tutaangalia jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja akajiandaa hivi na huyu kaja akajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa tunatoa. So kwa leo, sorry. Asante. So kwa leo ningependa kuishia hapo. Nashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuja. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kukuza mziki wetu wa Tanzania na kukuza mziki wetu wa Afrika Mashariki, kukuza mziki wa Afrika kwa ujumla. So karibuni sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 ya mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Thank you so much.
Swali Harmonize.
Lilihusiana na Afro East Carnival.
Sawa. Atajiuliza Mtanzania kwa nini season 2 na kwa nini Dar es Salaam? Kuna kitu labda uliona ukaona bado burudani hawajaipata vizuri. Alafu la pili namuona TVE pale na EFM. Mara kwanza ile ya Tabata alikuwa Clouds kama sikosei. Kuna changamoto yoyote au kuna kitu uliona labda kwenye promotion kilimiss ndio maana ukaona ubadilishe sponsor kwenye upande wa TV ama tu kutengeneza ladha na ushirikiano wa media zote?
Ningependa kuanza kulijibu hilo. Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kikweli mimi nizipongeze tu hizo media zote ambazo wamezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi na media zote, wewe ni shahidi, na kama ulivyotoka tu kusema wewe mwenyewe hapo kwamba tumefanya na Clouds FM, Clouds TV na round hii tunafanya na EFM na TVE. So unaonesha kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sisi tunafanya kazi na we are very proud na media zetu zote ziendelee kufanya kazi vizuri, na tunahitaji media zidi kuongezeka nyingine ili tuweze kufanikisha. So hapo kufanya kazi mwanzo na Clouds, sasa hivi kufanya na TVE inatokana na ratiba pia za Harmonize, ratiba za media pia. Kumbuka hizo zote ni media houses kubwa na zinakuwa na ratiba, lakini all in all sisi ni watoto wa Kitanzania, all in all sisi ni Watanzania na lengo letu ni moja tu la kusukuma muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Nikija kwenye swali la pili umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa kubwa ina maana ndo hata mashabiki wa mziki, wananchi wakazi wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa ukubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale na still watu wakaja na wakajaa. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa pia tunapenda sana tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Nadhani hapo we good, eh?
Mashabiki labda watatamani zaidi kufahamu hii season 2 itakuwa ni siku tatu kama ile season 1 ama?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza, itakuja ya pili, ya tatu, na kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba tutakuwa na press tofauti tofauti kutokana na strategy for promo ya kuwafikia watu wetu na kuwakumbusha. So ikifika wakati wa kuannounce itakuwa ni siku ngapi pia tutasema, lakini mimi nilikuwa na wish iwe hata siku 7, umeona, like full week lockdown, unajua zile yani watu tunapali kuanzia sijui, lakini kama sheria za nchi yetu, yes, sheria zitaruhusu, lakini tutajitahidi kufanya kama tutakavyoweza. It's a carnival, babe, and I hope you know that. Yeah, so thank you so much. Kama tulivyosema mwanzo kwamba tutakuwa na iftari pale muda wa kufuturu kwa ndugu zetu ambao tuko kwenye mfungo.
Na swali.
Swali.
Okay, tunaamini mara zote ni mtu ambaye ukipanda kwenye stage unataka kuperform ngoma nyingi sana. Tunataka tueleze ngoma ngapi ambazo utaperform sasa hivi, lakini pia kwenye uachaji wa ngoma tunaamini kwa sababu umetangaza for East Carnival, ngoma zote zitakuwa kwa ajili ya dedication ya stage siku hiyo. So najiuliza umeachia pia ngoma ya You ambapo tunaona kabisa ngoma hiyo gap na Naogopa imekuwa muda mfupi sana, yani haujazipa muda mrefu. Hongera pia kwa ajili ya ngoma ya You,
Unazungumza unaogopa ya Mario eh?
ngoma na Mario ya ngoma Mario na ngoma ambayo umeachia wewe hazina muda mrefu sana.
Eh.
Kwa nini umeamua kufanya hivi na utaperform ngoma ngapi? Lakini pia chochote cha kuzungumza kuhusiana na ngoma ya You ambayo umemwimbia Kajala.
Sasa hapo unataka nielezee kwamba nitaperform ngoma ngapi?
Maswali matatu.
Okay, sawa. Swali la kwanza. Kwangu mimi nikiwa na record, nikiwa studio ni kama nazalisha. Nikiwa nafanya promotion.